Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na Radio Morning Star, nachukua nafasi hii kukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri na makini kabisa, Je, Wasomaje? Na mada tuliyo nayo leo ni huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Hii ni mada ambayo ni sehemu ya pili ya kipindi kilichotangulia ambacho wewe na mimi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tuliweza kupata nafasi ya kusikiliza huduma hii kama inavyotajwa katika Biblia Takatifu, uwepo wa hekalu kule juu mbinguni na huduma hivi inavyofanyika. Tukaangalia vizuri katika vielelezo vya huduma hii katika hekalu la awali, kwa maana katika Agano la Kale, hekalu lile la patakatifu pale pa kidunia. Na baada ya jambo hilo tukaingia hasa huduma ya kuhani alivyokuwa anafanya hapa duniani katika patakatifu pa kidunia, na kisha ikatusaidia kuona ukuhani wa Yesu Kristo, yeye kama mhudumu mkuu wa ile hema ya kweli kama vilivyosoma Ibrania sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Na kisha tukaangalia umuhimu wa jambo hilo unavyofanyika katika chumba cha kwanza cha patakatifu pa kidunia na chumba cha pili cha patakatifu pa kidunia, vikatusaidia kuona katika mambo makubwa mawili mahususi dhamana ambayo inabebwa na Kristo kama mbeba dhambi, kwa ambaye yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu achukua dhambi ya ulimwengu katika Yohana 1 mstari wa 29. Lakini pia tukaangalia Mungu akishughulika na dhambi, kwa maana akishughulikia dhambi kwa kifo cha huyu mnyama aliyebeba uhusika wa mwanadamu, na kisha kupata huduma hizo sasa, na kisha huduma hiyo ikiwa na kuhani mkuu katika ile siku ya upatanisho ambayo inafanywa na kuhani mkuu mara moja kwa mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Kiebrania, tarehe 10 mwezi wa 7 kwa kila mwaka. Na leo ni sehemu ya pili ambayo inajenga juu ya huduma hiyo hiyo ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Karibu sana. Mimi ni mchungaji Paul Semba, pamoja nami yuko Pastor Baraka Ngusa, Daktari Mgusa yuko pamoja na sisi hapa. Pia yupo Pastor Moses Yosef. Wote hawa tukiwa ni waadhiri katika Chuo Kikuu cha Arusha, kitivo cha theolojia na elimu ya dini. Kabla hatujaenda pamoja katika mada hii, nikukaribishe kwa ajili ya ombi. Na Pastor Yosefu, karibu sana kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza kipindi chetu cha siku ya leo. Naomba uwe pamoja nasi, utubariki, utuongoze kwa Roho Mtakatifu na tuweze kujenga katika maandiko yako matakatifu. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji. Kama nilivyosema awali, leo ni sehemu ya pili ya mada hii katika huduma ya Kristo patakatifu pa mbinguni. Tumezungumza katika kipindi kilichopita uwepo wa patakatifu mbinguni. Tukazungumza vile Kristo anavyofanya huduma ya upatanisho juu mbinguni. Tukaangalia umuhimu wa huduma hiyo kwa mwanadamu na hofu atakayoipata mwanadamu kwa kutokujua huduma hii inavyohusiana na uhai wa mwanadamu sasa na hata milele. Ni kuna kitu cha pekee, Pastor, ambacho ninahitaji tukione pia leo tunapoendelea na mada hii. Mojawapo ya kitu muhimu sana ambacho huwa kinawekwa wazi kwa mwangaza mkubwa kabisa, watu wengi wanapenda kukisikia, na si wao tu waliotaka, lakini Mungu ametumia mara zote kuelezea mapenzi yake kwa kiwango kikubwa sana, na hii inaitwa karama ya unabii. Biblia inatambua karama ya unabii kama mwongozo mkubwa. Alipoinua jeshi la Wanaisraeli aliweka karama ya unabii ndani yake. Alipowatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa wa Kaldayo aliweka karama ya unabii ndani yake. Wakati Yesu kabla hajazaliwa alitanguliza nabii ndani yake. Na Biblia inasema pia hata wakati wa mwisho kabla hajaja mara ya pili karama ya unabii itatangulia. Na Biblia imesheheni juu ya unabii. Je, kuna huenda msikilizaji akawa anapenda kujua kwamba unabii nao je umezungumza habari za huduma ya Kristo katika patakatifu wa mbinguni, hasa mahususi kabisa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, ambavyo kwa hakika ukizungumza unabii hutaweza kuviruka vitabu hivyo.
Ni kabla hatujazungumza kutoka mjazungumza kutoka kwenu, labda niseme tu jambo hili kidogo kwamba unabii, Biblia imeipa nafasi kubwa sana kufungua akili za watu.
Kabisa. Kabisa.
Unatuletea hapo mbele, inaleta kabisa hapa, ni kama unatumia kiona mbali, unavuta kabisa mpaka unaona. Nadhani itakuwa ni msaada mkubwa sana katika somo hili, mada hii iliyoko mbele yetu, tunapojikita kwenye unabii, hasa Danieli anavyozungumza na Ufunuo inavyoshabiana juu ya huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Labda kwa sehemu ya awali kabisa, Pastor, ya sehemu ya awali kabisa kabla hatujasonga mbele, unaweza kusema nini juu ya unabii kuhusu huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni?
Kabisa. Unabii unaongelea kuhusu huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni. Na hii inatupa furaha na uthibitisho kwamba huduma hii ni ya halisia na ya ukweli. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli sura ile ya 9 mstari wa 24, 24, utaona 24, utaona pale ilivyoandikwa, na hii ilikuwa ni unabii wa kuongelea kuhusu uzinduzi wa ile huduma ambayo itatokea pale mbinguni.
Danieli 9 mstari wa 24. Uzinduzi. Labda kabla hujaendelea kidogo,
Ndio.
patakatifu panahitaji kuzinduliwa.
Hilo ni swali zuri. Sio hii ni kwamba sio kwamba kuzinduliwa kwamba ilikuwa haifanyi kazi, lakini katika hii tunaita hii process au hii mchakato wa wokovu.
Mchakato mzima kwa ajili ya huduma hii.
Kwa hiyo mchakato wa kuzindua hiyo huduma hususani, kwa sababu Yesu alikuja kutufilia, na sasa anapo tena inatuambia tena na lini ilitokea, anapopaa kwenda mbinguni ndipo anapoanza rasmi hii kazi katika patakatifu pa mbinguni.
Kwa hiyo ni uzinduzi wa huduma ya Yesu Kristo ambayo tunakwenda kuiona mpaka inatupatia miaka mpaka na nini.
Ndio.
Umetaja Danieli sura ya 9.
Ndio.
Inahusianaje na Danieli sura ya 8?
Hapo nitaenda kuongelea hapo kwa ndani kidogo pale mbele. Nataka kueleza hapo zaidi tu, lakini tu katika hii sehemu tu ya kuzindua, Daniel sura hii ya 9 mstari wa 24, hem tuisome tu hiyo. Alafu
9 mstari wa 24.
ehe.
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Ndiyo. Kwa hiyo tunaona hii ni ile profesia ya miaka 490 na unabii wa miaka 490 ambao unaongelea kuhusu Yesu kuja na
Unabii wa Samahani kidogo, 490 unamaanisha majuma 70, umechukua juma moja, siku 7.
Majuma I say, asante sana kwa kunirekebisha hapo.
Aha.
Kweli kwamba nimechukua juma moja siku saba na
Siku 7 mara 70 ikaja 490 siku hizo, ambayo sasa imekuwa miaka siku moja mwaka mmoja.
nikaijumlisha mara 70 ikaja 490. Ndio siku hizo miaka 490. Siku moja mwaka mmoja.
Ezekieli
Ezekieli 4 mstari wa 6 na Hesabu sura ya 10 na Hesabu sura ya 14 mstari wa 34.
Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema kwamba tu hapo ilikuwa inaenda hiyo inaongelea uzinduzi wa huduma yake hususani, na ukienda chini kadi fungu la 27 inasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu. Kwa hiyo hii tu inaongelea kuhusu kazi ambayo Yesu alianza kuifanya. Nadhani tutaongelea siku nyingine kwenye kipindi kingine kuhusu Yesu na huduma yake aliyoifanya, lakini inaongelea jinsi huduma yake ilipokoma hapa duniani, alianza huduma nyingine pale mbinguni.
Okay. Kwa hivyo wakati pazia la hekalu linapasuka katikati, huduma za hekalu hapo duniani zikakoma, na ikiwa ikiashiria kwamba sasa yeye mwenyewe kama kuhani mkuu anaingia katika patakatifu pa mbinguni kwa mujibu wa Ibrania 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Asante sana Pastor, nitarudi kwako baadaye kidogo hapa ni muombe pia hapa Pastor Baraka Ngusa. Una wazo la kuzungumza hapa kuhusiana na kile ambacho tumeanza nacho hapa, unabii unavyosema juu ya huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni.
Huduma hiyo ni ya kiunabii kama ulivyoanza kusema kwanza. Haikutokea tu, maana ukiangalia katika Mwanzo sura ya 3:15 Yesu alitamka kitu, na huo ndio ulikuwa unabii wa kwanza. Alisema, nami nitaweka uadui kati yako na yule mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utauponda kichwa na wewe utauponda nini? Kisigino.
Taponda sigino.
Hapo ilikuwa inatabiri kuhusu kifo cha Yesu Kristo, ambacho ndio kiini hasa cha hekalu. Yale yote tuliyoyaona kipindi cha nyuma kule yaliyokuwa yakifanyika ndani ya hekalu yalikuwa yakimwakilisha Yesu Kristo. Kwa hivyo unabii huu ndio unabii wa kwanza katika maandiko matakatifu, na hasa ulihusu Yesu Kristo kama kiini cha huduma zote za hekalu.
Okay. Pondaji wa kichwa kwa mwovu Ibilisi mwenyewe, ambao ni unabii sasa tumekwisha kuangalia kipindi kilichopita mchakato wake kama kafara, alafu sasa kama kuhani, kumbe yuko ndani ya mchakato huo huo wa kutekeleza ile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, anaponda kichwa.
15.
Nataka kuongezea kitu.
Nirudi
Nataka kuongezea kitu hapo kwa sababu hiyo fungu ambayo tumeisoma nimeangalia kwa Kiswahili vizuri nikagundua kwamba kuna haijaeleza vizuri kwa umakini hapa kwenye sehemu ya mwisho ya fungu la 24. Imesema hapo kwa mwisho wa fungu la 24, na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
yeye
Lakini hii inaongelea zaidi kuhusu yani kutia mafuta, kwa Kiingereza inasema holy of holies au Kodesh Kodeshim kwa
Patakatifu pa patakatifu.
Kwa Kiebrania
Kiebrania. Kwa hiyo hiyo inaongelea kuhusu kutia mafuta patakatifu patakatifu. Kwa hiyo hii inaongelea sio kuhusu mtu lakini kuhusu
patakatifu.
Mahali.
patakatifu.
Nirudi jambo hili la pekee. Danieli sura ya 8 ni njozi ya tatu katika mfululizo wa njozi katika unabii wa Danieli, kitabu cha Danieli.
Kabisa.
Na hii njozi ina sifa moja kubwa sana. Inataja kipindi cha unabii kirefu sana. Katika Danieli ile sura ya 8 ameelezea ule mstari wa 14 akielezea kwamba akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Kabisa.
Sasa ukiangalia sura ile ya 8 inaelezea unabii unapeleka mpaka patakatifu. Ni jambo la pekee sana. Ameanza wale wanyama kwanza, ameanza kondoo dume, alafu ana pembe mbili, akasukuma huku na kule kwa maana ya lugha ya vita.
Yes.
Kisha akaingia beberu mwenye pembe moja, Akamshambulia yule kondoo na kondoo akawa hana uwezo.
Yeah, ndio. 15, yeah.
Mstari wa 20 na 21 na 22 Danieli sura ya 8 inasema yule kondoo ni Wamedi na Wajemi, alafu yule beberu ni Uyunani, alafu ile pembe ni mfalme wake wa kwanza.
Matawala.
Lakini baadaye zikavunjika zikawa, alafu ndio ikatokea ile pembe ikakua sana. Ndio unasikia sasa anaeleza wakanyagisha jeshi, akaondoa sadaka ya kuteketezwa ya daima, halafu na uharibifu nao unaingia. Ndipo sasa mtakatifu mmoja anapiga kelele anasema hii biashara itaendelea mpaka lini? Ndipo mmoja anamwambia ni nyakati tu za jioni na asubuhi 2300 patakatifu panafanyaje? Panatakaswa. Na sasa ndipo kama pastor alivyoeleza ile Danieli sura ya 9, ndipo ukaingia moja kwa moja ule mstari wa 24 kwamba unajuaje? Kwa sababu sasa hapa Gabrieli anapewa nafasi na anamweleza Danieli mwanzo wa hiki kipindi cha siku 2300. Anasema ni majuma 70, alafu yamekatwa. Ukiangalia kutolewa kipindi kipi? 2360. Maana katika hiyo njozi haina kipindi kingine chochote. Kwa hiyo inatupatia angalau mwanzo kwamba umeanza lini hapa. Lakini pia akatupatia kwamba unajuaje imeanza lini. Yeye mwenyewe ametupatia lugha moja pekee sana ambayo ninavutiwa sana nayo. Ninavutiwa sana nayo. Na hii ni hiyo Danieli sura ya 9 mstari wa 25.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma ya 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Kwa hiyo tunapewa ratiba ya moja kwa moja, ni tangu kuwekwa amri. Sasa ukifuatilia yako matamko matatu, yuko Koresh wa kwanza, alafu yuko Dario wa kwanza, alafu na Artashasta, ambaye la Artashasta ndio liliruhusu Israeli kuwa huru kwenda kujenga upya, ambayo ni mwaka wa 457 kabla ya Kristo. Sasa ndio unaangalia wanazuoni wengi wa unabii wanakubaliana, na unaangalia amenukuu hilo tamko katika Ezra sura ya 7. Maana Ezra amerekodi matamko matatu ya wafalme tofauti watatu, Koresh, Dario na Artashasta. Na lile Artashasta ndio lililofanikisha uhuru wa dini na uhuru wa siasa, Israeli kama Yuda wakawa huru. Sasa ukiangalia mwaka 457 kabla ya Kristo, alafu ndio chukue siku 2300, na sasa ni kabla ya Kristo tunatoa, ndio unashangaa inakuleta katika mwaka wa 30 na ukiweka majuma yale 70, miaka 490, ukiweka hapo inakupeleka mwaka wa 34. Sawa sawa kabisa lile fungu kwamba Masihi atakatiliwa mbali katika mstari wa 26 wa Danieli sura ya 9. Kwa hivyo unaona kabisa mwaka wa 34 inakuwa ni mwisho wa majuma 70 baada ya Kristo. Alafu ndipo unajumuisha ile iliyobaki, maana imekatwa, ambayo imebaki mwaka 1810. Sasa kwa sababu ni baada ya Yesu tunajumulisha. Ukijumulisha 34 ongeza mwaka 810 inakuja 1844.
Na 4.
Kwa hiyo ndio tunapewa ratiba kama ulivyosema ya anointing the holiness, the sanctuary. Ndio unakuta kwamba kumbe mwaka 1844 ishatajwa kuingia kwenye uzinduzi katika lugha hiyo ya kupakwa mafuta. Kwa kitu kitumia kupakwa mafuta inaweza ikawa ina nguvu zaidi kuhusiana na unabii wa Daniel. Ninaona kama una kitu unataka kuzungumza hapo kabla.
Umesema yote hapo, umemaliza, kwa hiyo hamna cha kuongeza zaidi hapo.
Kwa hivyo tunaweza kuhitimisha kwamba kumbe huduma hii ya Yesu mahali patakatifu sana ilianza mwaka 1844 kwa mujibu wa unabii
Ni kweli. Na kwa mujibu wa unabii wa Danieli na ni kweli pia kwamba imeanza 1844. Tuseme tu kwamba ni huduma ya Yesu ambayo tunaita ya upatanisho, ambayo kwenye hekalu la duniani ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka, kwa sababu nakumbuka hii ilikuwa ikifanyika pazia unakuta limeondolewa.
kwa mwaka. Okay.
Inakuwa ni chumba kimoja sasa hapo. Ndio maana unakuta anatembea hii huku mpaka wapi kule. Kwa hiyo uko sahihi pasta kabisa kwamba 1844 hii baada ya Kristo ndio huduma hii ambayo tuliangalia kipindi kilichopita yenye usikivu mkubwa kabisa. Yesu ni mpatanishi, kuhani mkuu.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho watakatifu walikifanya wakati kuhani yuko patakatifu sana siku ile ya upatanisho. Na sisi leo tunapoendelea kuishi ni kama tuko katika siku hiyo. Maana Yesu yuko patakatifu sana, si ndio?
Yuko patakatifu, yupo hapo kwenye huduma hiyo.
Wale watu walizitesa nafsi zao kwa maombi na kujinyenyekeza sana wakati kuhani mkuu akifanya huduma patakatifu sana. Kwa hivyo sisi pia kama Wakristo, kumbe wakati huu ni wakati wa maombi sana na kupeleza njia zetu wakati Yesu Kristo kama kuhani mkuu yuko pale patakatifu sana katika hekalu la mbinguni.
Yeah, na ni kweli kabisa kwamba hiyo itatokea tu kama sisi tutachukua kuwa kwa umakini. Ni baada ya kujua kwamba hiki ni kipindi halisi kabisa ambacho kilichokuwa kinafanyika katika Israeli, katika Biblia ya Agano la Kale, kiko sasa hivi. Ndio maana dhambi inaweza tu kuendelea kuwa kama kitu cha kawaida kama hatujui ni muda gani hasa tunaishi na huduma gani hasa inafanyika. Kwa sababu ndio kama nakumbuka pasa ilikuwa ikimalizika kipindi kilichopita, inatoka pale sasa, mwendo unatoka kule unatoka nje. Ikishatoka nje ndio unakuta hakuna tena tumaini.
Mpaka kule kwa Azezeli.
Kwa yule ambaye hakujali huo muda, hakuna tena tumaini. Nafikiri kipindi kilichopita pastor tukipata habari hiyo vizuri kuhusiana na umuhimu wa kufahamu kinachoendelea kwa sasa. Asante, nashukuru sana pastor, na katika swala hilo hilo kuhusiana na habari hii ya unabii unavyoelekeza juu ya mafuta hii patakatifu pamoja na huduma zake.
Kama nilivyosema umeshaika mtasari wote, ni tu kusema kwamba Danieli 8 inaongelea ile kufunikwa kwa huduma za Kristo kama kuhani, na Danieli 8 inaelezea kuhusu hii pambano baina ya wema na ubaya na ushindi wa mwisho wa Mungu. Kwa sababu tunapotoka Danieli 7 tunaona jinsi ile pembe ndogo ilivyofanya mabadiliko, na Danieli 8 ndo inaelezea jinsi hii pembe ndogo ilivyofanya uharibifu, na lakini inatuelezea kwamba hii Mungu hataendelea kuvumilia mpaka mwisho. Mungu aliingilia kati, na hata wale wafanya mabadiliko tunaita reformers walikuja wakaona kwamba kwa kweli huu ndo muda ambao Yesu alianza huduma yake, kwa sababu wengi walikuwa wanafikiria nini kitatokea baada ya hizi siku 2300. Tukio gani linaenda kutokea, na wengine hata wakakata tamaa wakaachana na hili tukio. Lakini wale walioendelea kujinyenyekeza katika maombi, katika usomaji makini wa hizi unabii, walitambua kwamba tukio hili lilikuwa ni Kristo alikuja kwa mzee wa kale kuanza hatua ya mwisho ya huduma zake kama kuhani mkuu katika patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo huduma hii ilikuwa inatimiza ile siku ya upatanisho kama ile ya duniani, na hii ndo Danieli inavyoonyesha kwamba kama ilivyoonyesha katika Danieli 7, inaitwa kama hukumu kabla ya Kristo kurudi.
Ya kurejea kwake mara pili.
Kristo kurejea kurudi. Na huu ni mwendelezo wa imani ya Wakristo.
Yeah. Ni kweli kabisa kwamba hata kitabu cha Ufunuo chenyewe kimejenga kila hoja kuhusu patakatifu. Ukiona ile Ufunuo sura ya kwanza inatoa utangulizi wa Yesu akitembea na unaona vinara vya taa saba. Hata kipindi kilichopita ulizungumza kitu hicho. Ukiingia sasa sura mbili ndo zinazungumzia ujumbe wa Kristo kwa makanisa saba, lakini unaona utangulizi wake patakatifu. Ukienda pia njozi ile ya pili unaona utangulizi wake, hekalu likafunguliwa, sura ya 4 na ya 5, kiti cha enzi unakiona hapo. Unaona pia mwana kondoo aliyechinjwa, patakatifu panazungumza hapo hapo. Alafu ndipo sasa unaona ile mihuri ile saba. Kwa hiyo unaangalia njozi, kila njozi katika unabii wa Daniel na Ufunuo inatuelekeza kabisa kwenye huduma, kuonekana kwamba usikivu mkubwa sana kwetu unapaswa kujengwa hoja juu ya hapo. Neno moja, neno dogo kabla hatuja pata angalau mapumziko mafupi.
Labda ukisoma katika Kutoka sura ya 8 na ukilinganisha Daniel sura ya 8 na ya 9, inathibitisha kabisa kwamba hekalu ila mbinguni halisi na si mfano, ni kitu kabisa ambacho kipo na ni cha msingi kwa ajili ya wokovu wetu wanadamu.
Pendwa msikilizaji wa Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania, kama ndio umekujiunga nasi, kilichoko hewani ni kipindi chako na chetu muhimu sana. Je, wasomaje? Na mada ya leo ni unabii, huduma ya Yesu Kristo katika patakatifu pa mbinguni sehemu ya pili. Tutakuwa pamoja nawe hivi punde, tafadhali endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio. Kipindi kilichoko hewani ni Je, Wasomaje? Mada mahususi kwa siku ya leo ni huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Karibu sana, mimi ni mchungaji Paul Semba na pamoja nami tunaye Daktari Baraka Ngusa. Pia tunaye Pastor Moses Yosef. Hawa ni wote ni waadhiri wa Chuo Kikuu cha Arusha, kitivo cha theolojia na elimu ya dini. Karibu sana katika mwendelezo katika mada hii leo ikiwa ni sehemu ya pili, huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Wachungaji, tumekuwa na wazo hili ambalo tumekuwa nalo hapa kwamba unabii unaweka msisitizo juu ya huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni, na hususani kitabu cha Danieli sura ya 8 na Danieli sura ya 9. Huenda tungepata nafasi tena kidogo Pastor Moses kuhusiana na hiki kitabu vile kinavyoweza kudokezea aya kadha wa kadha ikihusiana na huduma hii ya Kristo kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji kuendelea kufuatilia kwa karibu sana. Karibu sana Pastor.
Nitakacho tukuongezea kwa sababu ni Tumeshaiongelea kwa undani. Ni tukienda pale katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 na 23 inatupa mwongozo wa jinsi hekalu la mbinguni lilihitaji utakaso. Katika sura Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 na 23 inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Kwa hiyo hii inapoongelea vitu vyote hapa iko inaongelea ile hekalu ile patakatifu pa duniani, kwamba vilikuwa vinasafishwa na damu za wanyama na zile kazi zote zilizokuwa zinafanywa. Tukiendelea inasema, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Fungu la 23, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo. Kwa hiyo nakala ya mambo yaliyo mbinguni inaongelea hekalu lililopo mbinguni, zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa zabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa hiyo mambo ya mbinguni yanasafishwa kwa zabihu zilizo bora, na hizo zabihu ni nini? Ni damu ya Yesu mwenyewe, ni ile kafara yake aliyoifanya. Kwa hiyo tunapokuja sasa katika hii utakaso wa hekalu la mbinguni, tunaona kwamba Kristo katika Danieli sura ya 7 ni anahusika katika hii hukumu hii, katika hii usafisho wa hekalu la mbinguni ambayo ndo ile siku halisia ya siku ya upatanisho. Kristo anafanya hii hukumu ya upelelezi akiwa pamoja na Baba katika Danieli 7 fungu la 13, na anaendelea hii huduma yake kama kuhani na anakuja kupokea huu ufalme katika Danieli 7 fungu la 14. Kwa hiyo tunapoona sasa hapo kuanzia pale ndo tulipoelezea kuhusu jinsi huduma yake ilivyofunikwa. Tunaona kuhusu ile kondoo mume beberu, na tumeona kuhusu ile pembe ndogo ambayo ilikuwa ni Rumi. Rumi katika utawala wake wa kidunia political, na Rumi katika utawala wake wa kidini au pepo Rome. Na hapo ndo tunaona ndo zilivyofunika hii huduma ya Kristo mbinguni. Na sasa tunapoenda sasa katika Danieli sura ya 8 tunaona jinsi pale anaelezewa ni baada ya siku 2300 ndipo hekalu la mbinguni litakapo takaswa na patakatifu pa mbinguni patakapo takaswa.
Takaswa patakatifu patapotakaswa.
Hiyo na tumeongelea kuhusu Danieli 9 kwamba kwa nini Danieli 8 haijaelezea zaidi ya hapo. Tukisoma pale mwishoni mwa Danieli 8 tunaona kwa nini tumepata maelezo zaidi ya Danieli 8 katika Danieli 9. Inasema kwamba tukisoma pale katika Danieli 8 fungu la
8 sura 16.
16 na 17, 15 nasema, ikawa ni mimi nami mimi Daniel nilipoona maono haya nilitafuta kuyafahamu, na tazama alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya.
Haya,
Lakini Danieli anaambiwa kuhusu, anaelezewa kuhusu haya maono, anaelezewa kwamba yule beberu ni nani, anaelezewa kwamba yule kondoo mume ni nani, lakini bado hajaongelea kuhusu hii profesia ya muda, hii unabii wa muda hajaongelea.
kondoo, unabii huu wa muda
Kwa nini? Ukisoma mwisho wa Danieli sura 8 inasema fungu la 27 inasema, na mimi Danieli nikazimia, nikaugua siku kadhaa wa kadha, kisha nikaondoka nikatenda shughuli za mfalme, nami niliyastaajabia yale maono, ila hakuna aliyeyafahamu. Kwa hiyo bado Danieli alikuwa hajafahamu kuhusu maono haya, na ndo tunakuja katika Danieli 9 kama ulivyoelezea, ndo maono haya yanawekwa wazi zaidi katika Danieli 9 kuelezea huu muda wa hukumu, huu muda hususani ni muda gani.
wazi.
Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuelezea hiyo zaidi.
Asante na nashukuru sana kwa maelekezo hayo na nyongeza hiyo nzuri kuhusiana na unabii unavyosema Danieli sura ya 8 na Danieli sura ya 9. Kwa wastani imetufanya tujue huu muda ni mwafaka kabisa wa huduma inayoendelea ya upatanisho ambao Biblia inaeleza sasa hivi inaendelea Kwa mujibu wa unabii wa Danieli. Nirudi tena kwako Pastor Ngusa. Tumezungumza kuhusiana na huduma ya Kristo patakatifu pa mbinguni. Katika huduma hiyo yote lazima kuwe kuna lengo, kuna kitu kinakwenda kukusudiwa kufanyika. Ni yani kinapofikia mwisho mtu anaona kazi iliyofanyika ni hii na hii na hii, ambayo kwa hakika itatusaidia kujua umuhimu wake hasa katika muktadha mzima wa huduma yake patakatifu pa mbinguni. Unaweza ukasema nini kuhusiana na hilo?
Huduma ya patakatifu pa mbinguni na ya hekalu kwa ujumla ni muhimu sana kwa Mkristo na kwa watu wote, maana hekalu ndilo kiini cha wokovu wa mwanadamu. Na katika maandiko matakatifu tunaweza tukagundua mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, umuhimu wa huduma ya hekalu la mbinguni ni kuthibitisha tabia ya Mungu.
Kuthibitisha tabia ya Mungu.
Tabia ya Mungu.
Okay.
Unajua shetani amejaribu kumchora Mungu kwa picha ambayo si rahisi. Amewekeza katika mawazo ya wanadamu kumuona Mungu kama vile ni katili, ni mbaya, hata watu wanauliza maswali mengi. Kama Mungu huyu ni Mungu wa upendo na tena na nguvu nyingi, ni kwa nini aliruhusu maovu yatokee? Na anajaribu kumbebesha Yesu awajibike kwa ajili ya dhambi. Lakini hekalu hili linamfunua shetani wazi kwamba yeye ndiye kiini cha dhambi, ndiye mwanzilishi. Na Mungu kwa namna yoyote ile hawajibiki na dhambi. Na ndiyo maana katika mchakato wote kama tulivyoona, dhambi iliingia hekaluni, baadaye katoka hekaluni kapelekwa nje na akabeba yule Azezeli ambaye ni mbuzi aliyetupwa kule akapotea, kama jinsi ambavyo shetani atabeba dhambi za watu wote. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 16 fungu la 7, siku moja watu watakiri na kusema kwamba ni za kweli na za haki hukumu zako. Kwa hivyo hekalu hili, fundisho la hekalu linamdhihirisha Mungu, hasa tabia yake ikoje. Ni tabia ya upendo, na ndiye maana Yesu Kristo mwenyewe kuhani wetu mkuu alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hivyo hatuna haja ya kuogopa. Tunahitaji kufurahia na kuona kwamba Yesu Kristo ni kuhani wetu mkuu na anabeba dhambi zetu zote sisi wanadamu.
Kwenye hilo huenda ukawa na neno la kusema kuhusiana hiyo tabia kwamba ni hii huduma hii inaenda inathibitisha tabia ya Mungu. Una jambo la kuzungumza hapo kidogo, Pastor Moses?
Nadhani ameshaiongelea, lakini ni kukazia tu kwamba dhambi ilikuwa inahama. Ilikuwa inahama kutoka kwa aliyetenda dhambi inaenda kwa mnyama, na huyu mnyama tumegundua kwamba pia alimwakilisha Kristo ambaye anabeba dhambi zetu za ulimwengu mzima. Kwa hiyo dhambi zetu zinapoenda kwa Kristo, na Kristo anapoenda katika hekalu na anaenda kufanya huduma katika zile siku za kwanza za awali, na katika mwaka 1844 anaingia katika kutakasa hekalu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi zinabidi zirudi kwa mwanzilishi wake ambayo ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo inatuelezea kwamba dhambi, kuna hatima ya dhambi. Sisi tukishikilia dhambi tutaendana na hiyo hatima ya dhambi, na hicho ni kifo.
Hiyo tabia ya Mungu ni kinyang'anyiro kikubwa sana katika dunia yetu hii na mbingu kwa ujumla. Kwa sababu hoja kabisa kama alivyosema iko kwenye kuhusu tabia ya nani? Tabia ya Mungu. Sasa Mungu athibitishwe. Wakati fulani Kiswahili ukiangalia ni kama vile na yeye naye ana nini, lakini
Kiingereza anasema to vindicate, kuweka wazi.
to vindicate God's character, kuweka wazi kwamba tabia yake ni mwenye upendo, kwa sababu Ibilisi amesema uongo juu ya tabia yake. Ameichafua kabisa. Sasa ni katika hekalu, katika patakatifu ndipo inawekwa wazi tabia ya Mungu. Sayari zote, wanadamu wote, viumbe wake wote, na hata dunia mimi na wewe tunapata nafasi Mungu akiiweka tabia yake kwamba yeye kama nilivyosema ni mwenye upendo, yeye ni wa haki, yeye ni. Kwa hiyo ni katika huduma kama hiyo, na hiyo ni mojawapo kwamba ndio maana kuna hiyo huduma Inapomalizika inaiweka wazi tabia ya Mungu.
Tabia ya Mungu, Mungu anafananaje?
Mungu anafananaje? Huenda kuna
Huenda kuna kitu kingine
Jambo jingine pia ni kuthibitisha watu wa Mungu.
tisha watu wa Mungu.
Maana katika fundisho la hekalu pia kuna hukumu. Na hii hukumu ina sura mbili. Upande mmoja ni sura mbaya na upande mwingine ni sura nzuri. Lakini Biblia inasema wazi kwamba hukumu kwa walio ndani ya Yesu Kristo sio tatizo, ni habari njema.
Habari njema.
Maana atawatangaza na kuwaonyesha kwamba ni wenye haki, kwa sababu yeye mwenyewe amebeba maovu ya wanadamu. Lakini si wanadamu wote, ni wale tu waliomkiri, waliokubali kuziondoa dhambi zao na kuzipeleka kwake. Yeye anazibeba. Kwa hivyo hukumu inakuwa ni habari njema kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma katika Mathayo sura ya 10 fungu la 32 kuna habari njema. Mathayo 10 fungu la 32.
32.
Hapo kuna habari njema ambayo mtazamaji na msikilizaji anaweza kubarikiwa nayo. Mathayo sura ya 10 na fungu la 32, Yesu hapo anasema nini? Anasema kwamba basi kila atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio.
Na ndiyo maana tunasema kwamba ni kuthibitisha watu wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe atawathibitisha na kuwahesabu kwamba wako huru kwa sababu yeye amebeba dhambi zao zote na sasa wanastahili kupata ule uzima wa milele.
Kwa hiyo watu wa Mungu pia wanathibitishwa katika huduma hii.
Ya hekalu.
Unajua mtu mmoja anaweza akawa anajiuliza maswali, anasema Mungu anajua toka moyoni, hata unawaza anaelewa. Sasa kwa nini tena anahitaji tena kuthibitisha? Ni vizuri watazamaji na wasikilizaji wakaelewa ya kwamba kwa hakika hii pastor ulielezea juu ya hukumu inayotangulia kuja kwa Yesu mara ya pili. Ni vizuri watu wakajua ya kwamba Mungu hafanyi hivi kuthibitisha hao watu kana kwamba yeye hawajui, ila kwa ajili ya madai ya watu hao, madai ya Ibilisi na wengine na walimwengu wote, ili yeye ni wa haki.
Malimwengu.
Hawezi tu kusema hawa ninawaleta wakati kwa hakika wamejichafua. Yeye anafahamu kutoka moyoni. Ndio maana nashangaa Biblia tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, alafu tunahukumiwa kwa matendo. Unaona kitu kilicho?
Kwa hivyo yote
Kumbe matendo ndio unaona yeye mhubiri kwamba hii ndio jumla ya maneno yote amekwisha kusikiwa, mhubiri 12 kushika amri zake.
mche Mungu na kuzishika amri zake.
Maana Mungu ataleta kila tendo na kila wazo. Kumbe ile rekodi sio kwa ajili yake, maana anajua toka wapi moyoni, ila ni kwa ajili ya wasio na sifa ya uungu.
Moyoni.
Hao ndio wanahitaji waone malimwengu yote, waone wajue, kumbe Semba yuko hivi, kumbe Moses yuko hivi, kumbe Baraka yuko hivi.
Malimwengu yote.
Yeye hahitaji rekodi, maana yeye anafahamu, hahitaji hiyo kitu, ila tabia yake ya haki inapaswa ishuhudiwe.
Na viumbe vyote.
Ndio maana hiyo rekodi ipo, si kwa ajili ya yeye kwamba atasahau, lakini ipo kwa ajili ya viumbe wake, ili kuona na kusema ni za haki, ulivyosema ni za haki na za kweli hukumu zako.
Hukumu zako.
Kwa hiyo ndio unakuta kwamba ndio inakuja kwamba ni hapa, ni katika huduma hii ndio watu wake pia wanathibitishwa kwamba ni watu wa Mungu. Labda Pastor kama uko na neno pia.
Ukiangalia katika Mambo ya Walawi 16 mstari ule wa 29 na 30 unasema, amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akaaye kati yenu, kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu, ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Nadhani ili fungu kwangu linaleta maana mpya nikielewa pia kulingana na patakatifu pa mbinguni. Unajua, kuongelea kuhusu kusamehewa dhambi, yule mdhambi aliyekuwa analeta kafara alikuwa anasamehewa hapo hapo. Alikuwa anasamehewa dhambi zake.
Lakini utakaso
Alikuwa haondoki bado ameshikilia dhambi. Lakini ingawaje amesamehewa, ni mtu ambaye anaishi kwa usamehe.
utakaso bado.
Lakini bado ilibidi ajitaabishe nafsi yake, roho yake, asifanye kazi namna yoyote, afikirie kuhusu upatanisho anaopata, kwa sababu hiyo siku alikuwa dhambi zinatakaswa
Ile siku ya upatanisho.
ya upatanisho. Kwa hiyo hii inanipa uelewa huu kwamba ndio nasamehewa dhambi zangu, ndio naishi huru na nasubiria ufalme wa Baba anayekuja, lakini bado inanipa moyo wa kuwa na unyenyekevu Na kuwa na upole na kumtafuta Mungu zaidi wakati tunasubiria hiyo siku yake ya kuja, kwa kuwa katika siku hii baada ya hii mwaka 1844 Yesu yuko anatakasa hekalu la mbinguni. Na kama ulivyoelezea, yuko anathibitisha, kwa sababu hii ilikuwa inatenganisha wale walio wake na wale ambao sio wake. Ile tabia ya kujitaabisha nafsi zako kutokufanya kazi yoyote, ndio umepokea msamaha, lakini hii tabia inasema kwamba najihusisha na huyu Mungu anapoenda kuthibitisha tabia yake. Unajihusisha na huyu Mungu. Kwa hiyo na sisi nasi inabidi tujihusishe naye katika kipindi kama hichi, kama watu wake, kwa kuwa ukweli tumeshapokea msamaha, lakini Mungu anaendelea na kazi ya upatanisho.
Kwa hivyo neno ambalo limekuja hapa ambalo nimelisikia, utakaso, na siku yenyewe ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho ama utakaso, kama ulivyosema pale, tawatakasa, ambapo neno lina maana ya kuwatenga na uovu.
Upatanisho, uovu
Watu wakitengwa na uovu maana yake wanabaki na tabia yake. Ndio maana nasema kwamba inathibitisha watu wa nani? Wa Mungu. Sasa ndipo unakuta hii kitu kimoja kwamba mara nyingi ni katika tumaini la kujua hii huduma inachofanyika inaleta nini hasa. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo ndio ukiangalia imani hiyo ndio tumeasadiki katika kifo cha nani? Cha Yesu Kristo. Halafu tunasahau kwamba kuna utakaso unafanya nini? Unafanyika.
unaendelea
Ndio hiyo ndio inaitwa tena siku ya hukumu, ambayo neno hilo lina maana utakaso.
ya hukumu
Kwa hiyo ukiangalia anachokifanya ambacho kinamalizikia kutuacha tukiwa tumethibitishwa kuwa na tabia ya Mungu, kumbe ni utakasaji, ambayo kwa lugha nyingine wasikilizaji na watazamaji huenda tungeweza kutoa wote moyo kwamba amekusudia kupitia huduma hii kututenga na uovu. Vinginevyo hatutasema tu ninaamini. Ndio nimeamini damu ikaenda, kwa sababu nimeamini katika kifo cha Yesu, si ndio? Lakini tunaposema upatanisho maana yake tunatengwa na dhambi.
Na dhambi
Kama ulivyozungumza kwamba pastor, kweli mtu alitoa kafara akaungama pale, ilikuwa ni amehesabiwa haki kwa sababu ameamini katika Kristo. Lakini sasa ile kuhani sasa ndiye anayefanya huduma ya kuwatenga na dhambi ili tubaki tumethibitishwa tabia ya nani? Ndani ya watu wake. Kwa hiyo nadhani itatutia nguvu sana na mtazamaji na msikilizaji kusikia ya kwamba Mungu anafanya. Kristo, hii huduma imelenga kututenga na dhambi.
Na pia inaongelewa zaidi katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza fungu la kwanza. Yohana anasema watoto wadogo nawaandikia haya ili ya kwamba msitende dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kwamba tusitende dhambi kabisa. Maana dhambi tumeona ni kifo, inagharimu uhai, damu. Na kule kwanza mnyama alikufa kabla, lakini mwisho Yesu Kristo akafa. Na anasema kama mkitenda dhambi tunaye mwombezi Yesu Kristo. Kwa hiyo tukitenda dhambi tumfate Yesu moja kwa moja. Tusitegemee mtu fulani aende kwa niaba yako. Nenda kwa ujasiri, mwambie Yesu dhambi yako naye atakusamehe, utakuwa huru.
Pastor, ulitaja jambo hilo katika Timotheo ya kwanza 2 mstari wa 5, mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni Yesu Kristo pekee.
Ni Yesu.
Umezungumza kitu cha msingi sana. Tumaini letu lisiende kwa watu, lakini tunaye kuhani mkuu, ndiye mpatanishi. Na hoja ya huduma ya Yesu patakatifu ni kutupatanisha. Na kutupatanisha tunathibitishwa tabia. Wakati huo tabia yake nayo inathibitishwa. Labda ningesoma fungu moja kidogo hapa ambalo katika Wakorintho ya pili sura ya 5 na ule mstari wa 18 hadi mstari wa 21. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo unaweza kuangalia hoja inayobeba hapa ni upatanisho, na ameweka ndani yetu neno ama huduma ya upatanisho. Kumbe ndio maana analenga kututenga na uasi. Uhusiano wangu na watu, Unahubirije huduma ya Kristo ya upatanisho? Kama ninaishi kwa ajili ya kuwa na mahusiano mazuri na watu, kwa lugha nyingine tunaishi huduma ya Kristo ya upatanisho. Lakini pili, tunaposhiriki neno hili kujua Mungu anatupatanisha, anasema ndio goli kubwa ambalo mwisho wa yote, nakumbuka tulieleza, tulisikia hapa kwamba mwisho wa yote wasiokubaliana na hii huduma watakosa nafasi ya kuishi na yeye kama maskani pamoja na yeye. Pamoja na hilo, neno la mwisho katika dakika hizi tatu zilizobaki kabla sijamaliza hapa kwa sala, tujamaliza kwa sala kutoka kwa mchungaji Baraka Ngusa. Kabla hatujapata sala hapo, hebu labda una neno la mwisho kabisa hapo kuhusiana na patakatifu na huduma zake.
Mi ningependa tu kusema kwamba hii ni habari njema. Ni habari njema na sio habari ya kuishi kwa hofu, na sio habari kwamba yule muumini anapelekwa. Unajua kulikuwa kuna mtazamo kwamba unapelekwa kusimama kwenye kiti cha enzi alafu unasoma dhambi zako zote na kadhalika. Hapana, Yesu amesimama kwa niaba yetu. Yesu ndiyo mpatanishi, na Yesu pia anasimama pale kwetu kama kuhani wetu, kafara yetu, lakini pia yeye ni Mungu pia. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe anayetupatanisha kwake. Kwa hiyo ni habari njema ambayo kila mmoja anabidi aishi kwa furaha kujua kwamba Yesu anatusimama kwa niaba yetu.
Asante. Kwa hiyo sisi kwa wanaofuatilia ukweli huu ni kwamba hii hukumu kwao ni kuthibitishwa tabia ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo ni habari njema. Tunaenda kuthibitishwa zaidi ya mashaka ya yeyote anayeitwa kiumbe kwamba hawa waliamua kumkubali Mungu wao. Pasta, kabla tujaingia kwenye sala,
Napenda kumwachia mtazamaji na msikilizaji fungu moja tu katika Waebrania 4 fungu la 14, anasema basi wapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Maana yake nini? Tuyaishi yale ambayo tunayasikiliza hapa, tuyafanyie kazi, tuyafanye sehemu ya maisha yetu, na tumkubali Yesu Kristo kama kuhani mkuu aliyechukua dhambi zetu. Tukifanya hivyo, tumehakikishiwa uzima wa milele.
Sante mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika mada ya leo huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni imetuacha na matumaini. Tunathibitishwa kwamba tabia ya Mungu iko ndani yetu, na tabia ya Mungu hatimaye kuthibitishwa ni mwenye haki, mwenye upendo. Mungu akubariki kuwa nasi katika kipindi hiki. Je, wasomaje? Tunapomaliza kwa sala. Karibu Pastor Baraka Ngusa.
Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa siku ya leo, jinsi ambavyo umekuwa nasi katika kipindi hiki. Tumejifunza kwamba wewe ni kuhani wetu mkuu. Tupatie ujasiri wa kutambua hilo, na kila tunapofanya dhambi tukuletee wewe, maana wewe ndiye kuhani wetu mkuu. Tunakuomba tusaidie na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa milele. Mbariki mtazamaji na msikilizaji, na siku utakapokuja sote tupate nafasi katika uzima wa milele. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.